Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebwana, bila shaka tunamfahamu kwamba bidada Wema Sepetu ni bidada ambaye kipindi anatoka na Diamond Platnumz maneno mengi sana yalikuwa yakiongelewa na mengi sana yalizungumzwa, lakini kifupi kapo hii pia ilitrend sana kibongobongo na watu wengi waliweza kumzingatia Diamond Platnumz kipindi bado hajawa na jina, na watu wengi pia wanasema kwamba bidada Wema Sepetu ndio mtu ambaye ameweza kumtoa Diamond Platnumz. Je, hilo swala lina ukweli ndani yake? Wewe una maoni gani kuhusiana na hichi kitu? Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakometisha kinoma noma na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. Na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hicho hapo unachokiona, utakuwa umetisha kinoma noma kama ukibonyeza kitufe hicho hapo kilichoandikwa subscribe, na pia kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimvevo_. Itakuwa imekaa kizazi sana, itakuwa imekaa kishua sana ukifanya hivyo kama nilivyokuelekeza. Bana, moja kati ya issue ambayo ina trend kinoma noma ni kuhusiana na ujumbe mzito ambao bidada Wema Sepetu aliweza kumwandikia Diamond Platnumz kuhusiana na kitu ambacho aliweza kukifanya jana na kusema kwamba atasaidia kaya 500 kuhusiana na issue ya kulipa kodi na issue kama zile pale, kulingana na issue ama janga ambalo limeweza kulikumba ama kuikumba dunia kiujumla ambayo ni corona. Sasa mengi yameweza kuzungumzwa, lakini katika mitandao ya kijamii kuna nini? Tumeweza kuona watu wengi sana wameweza ku take place ama kuzingatia sana kitu ambacho bidada Wema Sepetu aliweza kukiandika kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz. Yani Wema Sepetu ameshindwa kuvumilia, hisia zake zimeshindwa kuvumilika na akaweza kuanika kila kitu wazi na kuweka kila kitu wazi. Lakini kabla hatujafika huko, nikukumbushe tu kwamba Maimatha ni mtangazaji ambaye aliweza kuwa upande wa Wema Sepetu na ni bidada ambaye yuko karibu sana ama yuko upande wa Wema Sepetu ukiangalia mara nyingi pindi inapokuja kwenye issue ya yeye na Diamond Platnumz ama na vitu vingine. Sasa Maimatha alishawahi kuposti na kuandika kwamba kweli wanawake tuna huruma sana. Enzi hizo Wema alimpenda Nasibu akiwa hana chochote, maskini kama unavyoona pichani, da watu wanatokaga mbali wallahi. Aliweza kuposti picha za Wema Sepetu na Diamond kipindi hicho enzi hizo, yani we Diamond akiwa wa kawaida sana, hata nguo ukiangalia alizokuwa amezivaa sio kama za sasa hivi. Ukimkompea Diamond wa zamani na sasa hivi, da ni vitu viwili tofauti. Sasa Maimatha aliweza kuandika hivyo na akasema kwamba nakumbuka warembo wa mjini walikuwa wanamshangaa Wema, wanamwambia kwanza unatembeaje na kijana mchafu, hana muonekano, hamuendani. Wema akawa kimya. Hata siku mimi nilivyoambiwa I was like oops. Alimvalisha, alimpa promo bwana Nasibu, taratibu akaanza kujulikana na kwa kuongeza juhudi zake kwa kujituma. Oh, kweli sasa hivi ni moto wa kuotea mbali. Nasibu ana maendeleo kama yote, pesa ndefu, umejifunza nini? Bana, hicho ndio kitu ambacho Maimatha aliweza kukiandika kulingana na muonekano Diamond wa zamani na hivi sasa, jinsi alivyokuwa Diamond kabla hajawa Diamond Platnumz na jinsi alivyokuwa Nasibu, na pia picha ambazo aliweza kuzitumia bidada Maimatha ni za kitambo kidogo, ambapo moja kati ya picha inayokumbukwa ni kwamba walikuwa kama kwenye project huko Kigoma, bidada Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Wengi walizungumza sana, mengi yamezungumzwa, lakini kuhusiana na kitu ambacho bidada Wema Sepetu ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kulingana na issue ya Diamond ama project ya Diamond ambayo anasema shida yako ni shida yangu, pamoja tutaishinda corona na hili litapita, ambapo aliweza kutangaza kusaidia kaya 500. Bana, Wema Sepetu ameweza kuposti picha na kusema kwamba wanasema unapotoa ala pia anakuongezea pale ulipopungukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aende akakuongezea maradufu. Kutoa kweli ni moyo na sio utajiri, maana kama Ingekuwa ni utajiri basi nina imani wangefanya madoni wengi hapa mjini, but why you? Anasema kwamba I have always known you to be a sweet and caring person from day one. Kukumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo zako pia ulishawahi kutuambia kwamba kuwa bata unakulaga we na rafiki zako na kuchezaga rege na maskini wenzako. Hichi unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na rege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua za heri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi cause you deserve it. Anasema kwamba nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi inanifurukuta, ndo nikasema jamani, nini kujikafilisha nafsi, nimeposti. Anasema kwamba God bless you Naseeb Abdullah, na akaweza kutag Diamond Platnumz. Alisema kwamba God bless you na akaweza kumtag Diamond Platnumz, lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba sijui nizime comment. Anasema bwana, sizimi, you are a true definition of an icon, na akaweka emoji za kuchum kama hivyo. Lakini pia mtu ambaye aliweza kusikika kama watu walivyokuwa wanasema kwamba kuna mtu ambaye Bidada Sepetu anatoka naye, ilishaweza pia kutoka story kama hiyo, ambaye anaitwa Danzak, ambaye pia ni msanii, anasema kwamba mashallah, Mungu amzidishie imani. These are times of solidarity and oneness. I pray sote tuige huu mfano kwa kidogo tulichojaliwa nacho, Mungu atuvushe. Kitu ambacho aliweza kuandika Danzak anasema kwamba hichi ni kipindi cha kuungana, ni kitu cha kuungana na ni kipindi kigumu sana, kwa hiyo inabidi sote tuwe kitu kimoja. Na akasema anamwombea kwa Mungu watu wote waige huu mfano kutoka kwa Diamond Platnumz. Na pia ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, pia hicho kitu pia watu wameweza kumsifia sana Diamond. Lakini pia nikaona kuna comment ya Queen Darleen na watu wengi sana wameweza ku comment hii picha, lakini kuna moja kati ya comment ambayo imenivutia sana ikasema kwamba, na mimi nikusogezee, nasema kwamba kwa kujikomba ujambo, huyo domo anajifanya kutoa misaada, najua wanayo wanakula nini au wanalalaje. Bana, hiyo ni kitu ambacho watu wameweza kuhusisha na kile kitu cha Bi Zari the Boss Lady kusema kwamba Diamond anatoa misaada lakini hajui watoto wake wanaishije na wanakula nini. Wewe kwa upande wako unaonaje hichi kitu? Je, Bi Zari the Boss Lady alikuwa yuko sawa kusema hivyo ama kuambia jamii kitu kama hicho ingalikuwa Diamond anatoa misaada? Wewe una comment gani? Mimi sina cha kusema zaidi, ni kuachie tu uwe muda wangu. Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, kudropisha comment yako ni kitu cha msingi zaidi na zaidi, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Itakuwa imekaa kizazi sana kama ukinifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani slimvevo_, kwa sababu hilo ndo jina langu na sina jina jingine. Bana, kwa kumalizia malizia tu, unachukuliaje hili swala la Maimatha kuweza kuanika kitu na kumwambia ama kuambia watu kwamba Bidada Wema Sepetu ndiyo mtu ambaye ameweza kumfanya Nasibu akaonekana? Licha tu ya Maimatha, watu wengi waga wanasema hivyo. Wewe kwa upande wako imekaaje kwamba Wema Sepetu ndo alomtoa Diamond ama ni vipi? Na pia kuhusiana issue ambayo Bidada Zari the Boss Lady aliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond hajui watoto wake wanakulaje, wanaishije, wanalalaje na inakuwaje kuhusu masuala ya afya na pia masuala ya shule na ada kama vile. Unachukuliaje hili swala? Watu wanasema kwamba Diamond anajikweza kutoa misaada lakini ana watoto wake ambapo hawajui wanaishije. Hichi kitu pia unaweza ukakiunganisha na cha Hamisa Mobetto. Ikumbuke kwamba kuna kipindi ama way back kidogo Hamissamobetto alishawahi kwenda kumshtaki Diamond ama alikuwa anahitaji Diamond atoe hela ya matumizi kama milioni 5 hivi kwa mtoto wake, lakini ilifika mahali mpaka kesi ikaenda mahakamani na pia mambo yalikuwa ni mengi, lakini ile kesi pia ilikuja ikaisha. Na juzi kati pia tumeweza kusikika ama imeweza kusikika story ya Bidada Tanasha Donna akizungumza kuhusiana na issue ya mtoto wake, kwa sababu mwanzo alitaka kutoa mimba lakini mwisho wa siku akaamua kuiacha. Na pia Bi Zari the Boss Lady aliweza kumwambia kwamba wewe ni mtu ambaye unajiweza, huwezi kuteseka kwa ajili ya mtoto, una pesa zako na kila kitu cha kwako. Sasa fanya kupiga juu chini huyo mtoto aweze kuishi kwa sababu unajiweza. Bana, wewe unachukuliaje hichi kitu cha Wazazi hawa hapa ama wazazi wenza kuungana na kusema kwamba huyu jamaa design fulani hivi sio mtu wa kumtegemea na issue kama zile pale, na jinsi anavyokuwa anasaidia watu ni kama anajikweza tu na vitu vingine. Of course tumeweza kumuona Diamond ni mtu ambaye anatoa misaada kweli kwa watu wa hali ya chini. Pia hata ukiangalia kwa wasanii wenzake ni mtu ambaye alishawahi kumpeleka Hawa kwenda kutibiwa nje. Anafanya juhudi tofauti tofauti ambazo zinaonekana. Wewe kwa upande wako una kitu gani cha kusema?